Tuhakikishe kuwa zinatumika vizuri, lakini vile vile tutamuimarisha mkaguzi wa ndani.
Asante sana. Alikuwa ni Oran Njeza, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bajeti. Asante sana mheshimiwa. Basi nikuruhusu ukashike ukakae kwenye nafasi yako kusubiri waziri wa fedha atakapokuwa na wasili, maanake tayari amekwisha anza kuwasili katika viwanja hivi vya bunge. Mtazamaji, bila shaka umeona msafara umeingia kabisa hapo, naiona gari ya naibu waziri wa fedha, lakini gari ya waziri wa fedha tayari hapa. Kinachosubiriwa hapa tu ni baadaye waziri kuingia ukumbini na kuanza kusoma ile bajeti ya serikali, bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2025 2026. Wakati kamera yetu inaendelea kukuonyesha kule wageni mbalimbali wanaoingia na tunavyomsubiri hapa waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba kuingia hapa, wanahabari huku nao wakiwa wametega kamera zao mbalimbali za vyombo vyao kwa ajili ya kuwahabarisha Watanzania kile kinachoendelea. Mheshimiwa mbunge, habari za leo?
Salama kabisa, habari za TBC?
Salama kabisa, na hii ni Bunge TV, tunakukaribisha katika matangazo ya moja kwa moja. Kwanza unajisikiaje mpaka leo unaenda kuipokea bajeti kuu ya serikali?
Kwa kweli mimi najisikia vizuri. Hii ni bajeti ya tano toka nimeingia bungeni hapa. Excuse me. Na ninayo matarajio tu makubwa kwa sababu hii bajeti maana yake ni mkusanyiko, ni mjumuisho wa zile bajeti za wizara mbalimbali ambazo tumezipokea. Kwa hiyo sina mashaka, nategemea kuona bajeti ambayo itaendelea kumrahisishia maisha Mtanzania.
Bajeti tunayoimaliza sasa hivi mwezi wa 6, tayari waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba, mtazamaji, amekwisha kuingia pale. Nilikuwa nazungumza na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tayari amekwisha ingia kule ukumbini kwa ajili ya kwenda kusubiri basi taratibu nyingine na ratiba nyingine ikiingia. Daktari Mwigulu Nchemba pamoja na wasaidizi wake wameshaingia, kwa hiyo yeye ndiye anaingia hapa na kisanduku chake kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2025 2026. Matazamio ni mengi sana kwa Watanzania, matarajio ni mengi sana kwa Watanzania kuangalia kwamba ile miradi ya kimkakati inayotekelezwa itaenda kukamilika kwa namna ambavyo tumekuwa tukielezwa na serikali, na miradi mikubwa ya kimkakati, miradi ya kati na ile midogo, yote ikitegemea kisanduku kile kilichobeba hotuba ya Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, daktari huyu waziri wa fedha, akiingia moja kwa moja kule na kamera zetu zikiendelea kumuonesha. Kule studio tunaye Christina Nkia akiwa na mchambuzi wa masuala ya uongozi, naye atakuwa anazungumza mawili matatu wakati nasi tukianza kushika njia kuelekea studio kwa ajili ya kujiunga na mtangazaji mwenzangu Christina ili kuweza kukuletea matangazo haya moja kwa moja punde wakati waziri anawasili katika ukumbi wa bunge, utakuwa unashuhudia hotuba yake. Karibu, usiende mbali ili uweze kuyasikia ya mwaka 2025 kuelekea 2026.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa bungeni. Kama tulivyoahidi pale asubuhi kwamba jioni tutarejea mahali hapa kwa ajili ya kuwaletea ama kusikiliza bajeti kuu ya serikali. Ikumbukwe kwamba bajeti hii ya serikali inasomwa kwa baadhi ya nchi za Afrika Mashariki, nako huko watakuwa wanasoma bajeti zao. Kama tunavyoona, mpenzi mtazamaji, sasa hivi ukumbi wa bunge umesheheni wabunge, lakini pia kwenye majukwaa yetu ya wageni tuna wageni mbalimbali, wageni mashuhuri ambao na wao wametoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuja kushuhudia bajeti ikiwa inasomwa hapa. Lakini pale asubuhi tulishuhudia kwamba waziri wa uwekezaji, waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo aliwasilisha mpango wa maendeleo pamoja na taarifa ya hali ya uchumi ambapo trilioni 5.724 serikali imeibeba. Lakini wananchi takribani milioni 11.16 walifaidika na serikali na Serikali kubeba mzigo huo na kupata unafuu wa huduma za kijamii. Mfano kama vile kuna TASAF ikiwalenga wananchi wenye ambao wako kwenye kaya maskini na kuboresha maisha yao na hatimaye kuondokana na umaskini na ufukara uliokithiri. Lakini pia kwenye sekta ya kilimo tumeona ruzuku ya serikali, mathalan mbolea, wakulima wamefaidika zaidi baada ya serikali kukubali kubeba mzigo huo. Lakini vile vile kwenye sekta ya elimu ya msingi, sekondari pamoja na elimu ya juu kabisa, hao ni wanufaika wakubwa sana. Kwa hivyo hapa nipo na mchambuzi mwadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya utawala na uongozi, anaitwa Dr. Ombeni Msuya, ambaye sasa naye tutamkaribisha ili atusaidie kutuchambulia kidogo. Dr. Ombeni, karibu.
Nashukuru sana, asante sana.
Dr. Ombeni, inaelezwa kwamba matumizi ya TEHAMA yanaweza kuwa na mchango mkubwa kukuza uchumi katika suala la uwazi. Hebu tufafanulie kwa lugha nyepesi ili Mtanzania yoyote apate kujua.
Nashukuru sana. Labda niseme tu kwamba kwa ulimwengu wetu wa kidijitali tunasema maendeleo ya sayansi na teknolojia yametuletea kukua kwa TEHAMA. Na TEHAMA katika maisha ya mwanadamu au hasa wa Tanzania kwa sasa ni jambo lisilokwepeka. Unapokuwa umewekeza katika mifumo hii ya TEHAMA, maanake unakwenda kurahisisha huduma mbalimbali. Kwa mfano leo hii tuna wenzetu ambao wanaitwa TCRA, wao wamekuwa na jukumu la kusimamia mifumo, lakini tuna wenzetu wanaosimamia mifumo, wenzetu kutoka IGA. Kwa pamoja wameenda kurahisisha namna ya utoaji wa huduma. Kwa mfano ukienda leo hii katika huduma kwa mfano za kibenki, si lazima tena mwananchi atoke nyumbani aende mpaka kwenye benki fulani aweze kuingia labda ndani atumie muda mrefu. Ukiwa na simu yako janja, unaweza kuingia kwenye simu yako ukaweza ama kuchukua fedha, ukaweza kutuma fedha katika huduma unayoitaka. Mathalan leo hii hata kama ni kununua vitu, watu wanaweza wakalipa kwa kutumia mitandao. Lakini katika mazingira hayo hayo serikali nayo inapata mapato yake. Leo hii ukitakiwa kulipia labda huduma fulani ambazo zinalipiwa, kwa mfano wenzetu wa mapato, mamlaka ya mapato, badala ya kwenda mpaka ukapange foleni unapewa kinachoitwa control number. Na hii ni serikali iliahidi mwaka jana kabisa wakati wa bajeti ya 24/25 kwamba inakwenda kuwekeza kwenye masuala ya kurahisisha malipo kwa wananchi, kutengeneza control number. Kwa hiyo mwananchi anaweza kulipia huduma mahali popote, yani unawezekana uko nyumbani kwako kalipia huduma mahali fulani ambako inapatikana. Lakini wakati mwingine hata kama ni huduma za kitabibu, hospitali, unaweza kupata huduma hizo kwa kutokana na mifumo ambayo imetengenezwa, mifumo ambayo ni rafiki. Katika mazingira mengi, shule unaweza kupata huduma hiyo, afya na sehemu zingine zote.
Asante, asante sana Dr. Ombeni.